Naitwa Sheikh Bakari Shemdoe, ni wakala wa Chadema hapa mtaa Mnadani. Zoezi la uandikishaji limeenda vizuri, hakuna tatizo lililotokea, wote wamejitokeza kama ilivyo kawaida. Nashukuru kwa hilo, kwa sababu leo ni siku ya mwisho. Tunashukuru Mungu tumefika hata siku ya mwisho leo, kwa sababu tunamalizia leo, hakuna tatizo lililotokea. Hali ya usalama ilikuwa nzuri tu mwanzo mpaka leo tunamaliza, hakuna tatizo lolote lililojitokeza.
Naitwa Omari Shomari Mtapula, ni wakala wa CCM. Hali hapa katika kitongoji cha Mnadani, hali ya uandikishaji inaenda vizuri na zoezi na watu wamejitokeza kwa wingi, na tunatumaini leo tunapohitimisha mwisho idadi ya watu itakuwa ni wengi. Hakuna changamoto yote ilijitokeza, tulikuwa tunashirikiana nao vizuri katika kuwaelewesha na mpaka swala la kujiandikisha.
Kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro mpaka jana tarehe 19 tulikuwa tumefikia asilimia 82 ya uandikishaji. Na kama mnavyojua, na siku ya kwanza wakati najiandikisha nilisema kwamba wananchi wetu wana ile tabia ya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, wanasubiri siku ya mwisho kujitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha. Kwa hiyo wilaya mmezisikia tangu asubuhi kwenye ziara, tumeanza Rombo kule wako asilimia 87, tumekwenda Mwanga asilimia 94, tumekuja hapa Same asilimia 89.7. Kwa hiyo tunakwenda vizuri sana kwenye mkoa. Mategemeo yangu leo sasa ndio siku ya mwisho na nimejionea wenyewe kwenye vituo ninapopita tunakutana na vitu, baadhi ya vituo kuna misururu ya watu kama kule Rombo tulikotoka, lakini na Mwanga pia tumekuta watu, na hapa Same tumekuta wachache ambao wanamalizia. Lakini mmesikia kwamba vituo vyote viko shwari, wananchi wanakwenda kwa uhuru na vyama vimeweka mawakala wao na wengine nyewe mmewaona. Lakini nimewauliza kuna changamoto gani, wamesema hakuna changamoto ya aina yoyote. Sasa hii uandikishaji tunamaliza leo. Mchakato utaendelea kubandika majina kwenye vituo vyote kwa ajili ya kama kuna mtu ameingia bila sio mkazi, sio raia kama zile sifa zinazosema, wananchi wenyewe watafanya mapingamizi. Lakini baada ya hapo uchaguzi kwenye vyama vya kuteua wagombea na baadaye kufanya kampeni kwa wananchi. Lakini niwakumbushe, kwa sababu yote haya yakishafanyika, muhimu sana ni tarehe 27. Kama tulivyojitokeza kwa asilimia zetu katika kila wilaya na kwenye mkoa, basi wananchi wajitokeze kwenda kupiga kura, kuwachagua viongozi ambao watawaletea maendeleo katika vijiji vyao, kwenye vitongoji vyao na kwenye mitaa yao.